Elimu jumuishi ni mkakati wa kutekeleza elimu kwa wote, na tunafahamu kwamba dhana ya elimu jumuishi imeingia zaidi duniani mwaka 1994 kutokana na tamko la Salamanca. Lakini dhana ya elimu kwa wote, kwa mfano katika nchi yetu, imekuwepo kwa muda mrefu. Utakumbuka huko nyuma kuna kitu kwa tunaita UPE. Lengo la elimu kwa wote ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wana umri wa kwenda shule wanakwenda shule, au wale wote wenye haki ya kupata elimu wanapata elimu. Sasa hiyo ndio dhana ya elimu kwa wote. Na tukiangalia tamko la Dakar la mwaka 2000 lilifafanua vizuri sana elimu kwa wote, likimaanisha kwamba nchi zijitahidi kuhakikisha kwamba watu wake wote wanapata elimu kama haki ya msingi, kwa maana ya kwamba baada ya kuwa na watu wote wamekwenda shule, wamejifunza, lazima tuhakikishe pia kwamba sasa katika kujifunza kila mmoja anapata mahitaji yake, na tuhakikishe kwamba hakuna yeyote yule ambaye ataachwa nje kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo tunaanza na dhana ya elimu kwa wote, na baada ya hapo sasa tunatumia mkakati wa elimu jumuishi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameingia shuleni wanajifunza kwa kadri ya mahitaji yao. Lakini tukizungumzia kwa mfano kama elimu jumuishi kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, tumeona ziko jitihada ambazo zinatokea kwenye mitaala, zinatokea kwenye sera, lakini pia tunaona jitihada kubwa ambazo zinafanyika katika kubadilisha miundombinu yetu. Kwa mfano kwenye baadhi ya shule ukienda unakuta tayari wameanza kutengeneza ngazi telezi zile, lakini pia kuna vifaa utakuta vinatolewa, kwa mfano maandishi ya breli kwa kiasi kikubwa serikali imejitahidi kuyasambaza, lakini pia utaona hata wale ambao wana tatizo la usikivu wamepatiwa vifaa vinavyowasaidia wao kuweza kusikia, sasa wanaita shimisikio. Kwa hiyo kumekuwa kuna jitihada za kuhakikisha pia kwamba, kwa hiyo mtaala nimeuangalia katika dhana pana, dhana ya mtaala kama mtaala kwa maandishi, lakini unaangalia mtaala pia katika utekelezaji wake. Kwa hiyo ninapozungumzia mtaala ulioandikwa, elimu jumuishi imetajwa. Ninapozungumzia mtaala ambao unatekelezwa sasa, ni kwamba kumekuwa na vifaa kwa kiasi kikubwa, kumekuwa na jitihada ya kupeleka vifaa, lakini pia kumekuwa na jitihada za kuhakikisha kwamba walimu wanapata hayo maarifa na uwezo wa kuweza kufundisha katika hayo madarasa ambayo ni jumuishi.
Mikakati ni mizuri na imeleta uzalishaji mkubwa, ongezeko la wanafunzi mashuleni kwa kipindi hiki. Kwa kipindi cha nyuma wazazi walikuwa wanaficha watoto ndani, walikuwa hawana uelewa, walikuwa ni waoga, walikuwa hawathamini elimu kwa watoto wao wenye ulemavu, lakini kutokana na hizi jitihada tulizozifanya na mabadiliko na hizi mikakati imeleta kweli mafanikio. Unakuta majengo ni rafiki kwa wale watoto wenye ulemavu, anaweza akaenda na wheelchair pale na akafika vizuri na akaingia darasani. Na vyoo pia, choo, unakuta choo ni rafiki kwa yule mwanafunzi. Anakuta choo cha kukaa, pia kuna ile slope ya kuingia na wheelchair, kuna ile machuma ya kushika, akapata kupata ile huduma yake iliyompeleka pale, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mipango mikakati imeleta elimu jumuishi safi kabisa kwa watu wenye ulemavu wa viungo, hususani kwa watoto. Kutokana na kupaza sauti kwa pamoja na asasi za kiraia na serikali na sisi wenyewe CHAWATA, tuna jitihada kubwa sana ya kuendelea bado kupaza sauti. Tunataka ile ongezeko liongezeke tofauti na miaka hii ya 2000, yani iwe zaidi ya mara mbili ya ile.
Kwanza yale yote mimi napenda niipongeze serikali kwanza kwa kuwa na elimu jumuishi. Hilo la kwanza ni kongole kwao, kwa sababu tulikuwa na ile kusema elimu shule maalum kwa watoto wenye ulemavu, lakini sasa hivi hata mwanafunzi mtoto ambaye ana ulemavu ukimwambia nini maana ulemavu atakueleza.